Nataka tuingie pale tusemezane na huyo IG Kanja mundu kumundu. Muko tayari jameni? Na mnajua wakati Gen Z walikufa, Raila Odinga alikaa chini na William Ruto wakaandikishana mkataba, the 10 point agenda. Ya kwanza ilikuwa kwamba wa compensate, walipe zile familia za wale Gen Z ambao walikuwa wameuawa. Vile Ruto alihakikisha kwamba Raila ameshazikwa na ameenda mbinguni, Ruto amechukua hiyo pesa ya kucompensate Gen Z amepatia mzee Oburu Odinga. Saa hiyo Oburu Odinga anatembea na mandege. Saa hiyo Oburu Odinga anakunywa damu ya maGen Z wetu. Tumeambia William Ruto tunaenda kuchukua familia zote za maGen Z ambao pesa, tunakuja kudai pesa ya maGen Z pale kwa IG Kanja mpaka atoe hiyo pesa. Na unajua wewe William Ruto, nataka kukumbusha Raila Odinga peke yake ndio alikuwa anaweza simamisha maandamano hapa Kenya. Alikuwa anatoa vijana poeni, tunapoa. Wewe Ruto, huyo Oburu Odinga anaweza simamisha maandamano kweli? Huyu jamaa tunataka tuhakikishe kwamba ameenda nyumbani. Sisi tutashikana na kila Mkenya tuhakikishe William Ruto ameenda nyumbani. Na si mnaona ametetemeka? Ametetemeka. Unajua kwa nini? Tumeshika yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Ruto aende asiende? Sisi tumesema hatutaruhusu. Nimeona William Ruto anajaribu kuiba ODM. Na mimi juzi, mnajua mwaka uliopita niliandika kitabu inaitwa Echoes of War. Hii mwaka nimeandika kitabu Who Killed Amolo. Tunataka tuanze kuulizana maswali magumu. Tunataka tujue kama baba alikuwa kweli alikufa kule India. Tunataka tujue tarehe ambayo alikufa. Tunataka tujue postmortem ya baba. Watu waambie alikufa nini. Mko tayari? Nitoboe nisitoboe? Sasa William Ruto, kuwa tayari. Tunaenda kuonyesha mchezo huo kwa Wakenya wote na tunaenda kutipua hiyo siri. Who killed Amolo? Jambo la mwisho, mimi nasikia William Ruto anapanga, anajua tayari ameshaenda nyumbani. Ukiangalia kule Western Region, mimi, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Sifuna, tumeshikana, huyu jamaa mpaka aende nyumbani. Tukiangalia kule Nyanza, Mheshimiwa Orengo.